Kipindi kimoja, lakini kwa kweli niwashukuru Pamba na mimi niwapongeze sana vijana wangu kwa sababu kama unavyojua tumeweza kukomboa dakika za mwisho kabisa na wameenda kufanya kazi. Tumefanya sabu kwa ajili ya kwenda kuona nafasi ambazo zilikuwa tayari zinaonekana pako wazi katika wapinzani wetu. Kwa ndio maana tukaongeza nguvu zaidi katika eneo la katikati na tunashukuru sana vijana wameenda kufanya kazi vizuri na wameweza kudominate mchezo toka mwanzo ambao tulianza kuanza sabu ya kwanza mpaka ya pili mpaka ya tano, na mwisho wa siku imetuletea matokeo. Kwa hivyo kiufupi niseme kuwa maelekezo mazuri na discipline ya mchezo hususan katika kipindi cha pili, wachezaji wamefunguka na wameweza kutekeleza yale ambayo nimewaagiza ndani na tumeweza kupata alama moja na alama ambayo tulikuwa tunataka kuona tunapata tatu, lakini tumekosa, basi hatupotezi mchezo na tumefanikiwa hilo. Niwapongeze sana vijana wangu.
Sasa coach, tusalie katika eneo la ufundi. Umezungumzia mara baada ya mabadiliko na timu ilivyobadilika na kupata matokeo. Kabla ya mabadiliko kuwa nyuma kwa magoli mawili, ubora wa wapinzani wenu ulikuwa katika eneo lipi? Wapo wali
Wao walitumia nafasi ambazo wamezipata kama ulivyokuwa na kizuri zaidi, mchezaji mmoja mmoja ameamua matokeo. Kama nadhani goli la kwanza kwa umeona mchezaji amejiposition, lakini sisi tulifanya delay, akaweza kuwa alitumia akili nzuri sana kumdanganya goalkeeper akaweza kufunga. Lakini goli la pili nimpongeze sana yule mchezaji kwa sababu kitendo cha kupunguza watu watatu alafu na kuweza kuona engo ambayo goalkeeper yuko wrong. Kwa hiyo nimpongeze, ni swala la mchezaji mwenyewe binafsi ambaye ameamua. Kwa hivyo ni kitu ambacho tuliona kuwa kikubwa zaidi tukizembea maeneo hapa nyuma, basi wana wachezaji ambao wanaweza kupunguza mmoja wawili na wakaweza kuleta madhara.
Sasa mwalimu, alama
Kabla ya kumtoa, kabla ya kumuingiza David Ulomi, kama vile timu ilikuwa ni kitu kipi ambacho mlikosa kabla ya David Ulomi kuja na kipi ambacho uliona ambacho amekuja kuongeza kipindi cha pili?
Mashujaa ni timu kubwa na ambayo ina wachezaji wengi na wanafanya rotation. Nadhani kama David Ulomi tulimweka dakika ambazo tunahisi atakwenda kufanya kazi kwa mujibu ambao game inamtaka. Kwa hiyo sisi David Olomi alianza kuingia Ufudu, alianza kuingia Kibaya, naona timu pia ilianza kubadilika. Timu imeanza kubadilika pale tulipoanza kuanza sabu. Sababu tulikuwa tumeshasoma wapinzani wetu namna gani wanacheza na tuliona kuwa mabeki wao wana makosa kama unavyojua. Si wageni sana mabeki wa Pamba, wengine tuliwahi kuwafundisha, tunajua weakness zao. Kwa hivyo ni imani kuwa nayo pia imetusaidia.
Alama 10 hivi sasa mara baada ya michezo mitano ya mwanzo. Ukitoa Singida Black Stars, Mashujaa ndio timu ambayo imefanya vizuri hivi sasa. Kuelekea mechi zinazokuja, nini unaweza kuambia mashabiki wenu kutokea Kigoma na wale ambao wako Mwanza pia na wengi kutoka Kigoma wako hapa?
Kwanza nishukuru mashabiki wa Kigoma wanaiunga sana mkono klabu yao. Na vile vile niwashukuru viongozi, niwashukuru wachezaji. Tunafahamu kuwa tuna kazi ngumu, tuna kazi ngumu na tuna mechi ngumu sana nyumbani, lakini pamoja na hayo tunachohitajika leo kukipata ni alama moja au kupata tatu. Kwa hiyo hii moja tumepata ugenini sio jambo la kuja kujiponda wala la kusema tumecheza vibaya. Kitu muhimu hasa kupata matokeo haya, tusipoteze mchezo katika, kwa sababu tunajua kila timu inapocheza nyumbani basi inakuwa na confidence ya matokeo. Hata nyinyi waandishi wa habari mmepata fadhaa kweli kweli, kwa sababu mlikuwa mnajua kwamba Pamba imeshamaliza game, lakini sasa kupata alama moja kwa mnaona jambo ambalo kwao halikuwa sawa, lakini ndio mchezo unavyokuwa. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tuliingia na maagizo mawili. Tunatakiwa kuwa tukikosa kushinda basi tuweze kupata japo alama moja, na tumefanikiwa nayo kuipata. Kwa hiyo tunazungumza kwa sihaba kwa hili.